Umetoka shule au chuo, hauna experience yoyote ya biashara. Huenda ulikuwa unaishi maisha ya kishua, wazazi wako walikuwa na pesa au hawana pesa, lakini hujawahi kujihusisha na biashara yoyote, hautoi huduma yoyote, huna kipaji chochote, hauna kitu cha kubadilishana na mtu ili upate pesa yake yeye umpe huduma, lakini unataka kuwa tajiri, unataka kuishi maisha expensive kama tunayoishi sisi, unataka kuwa na gari milioni 700, unataka uwe na pesa, unataka uwe na magari, unataka uwe na nyumba. Utakuwa mwizi. Na maskini ya Mungu unakuta hata uwizi wenyewe huwezi kuwa mwizi. Ukijaribu wizi tu dakika 2 umekamatwa. Kichwani kwako umejaza stori za mitaani, Diamond hana hela, Chief Godlove hana hela, sijui nani ana hela kuliko fulani, sijui nini. Chief Godlove hana hela, ana fake maisha. Mmekaa sasa hivi umekaa kijiweni, umekalisha 1200 zako hapo. Unachowaza wewe ni upate jimama ulipelekee moto likupe hela. Haya, hilo jimama likikupa hela, hizo hela utazifanyia nini? Hujui biashara, hujui chochote, hujui namna gani ya kufanya hiyo pesa iongezeke. Okay, sawa, unataka ujiunge Freemason ndio. Unatafuta Freemason kwenye mipapai, sijui kwenye miti ya hiyo kwenye nani? Unatafuta Freemason kwenye mabango ya barabarani haya wanaweka kwenye hizi nguzo za TANESCO. Waganga wa kienyeji kibao wameweka mabango huko kwenye TANESCO. Unatafuta mganga wa TikTok, unatafuta mganga wa Facebook, unatafuta Freemason Facebook na TikTok na Instagram. Eti unataka kuwa Freemason. So ukiwa Freemason, Freemason watakuchangia hela. Haya, wakikuchangia, tufanye sasa kweli wapo. Wakikuchangia hizo hela, ushaanza hata biashara, unajua kufanya biashara yoyote? Ushawahi kujaribu kujihusisha na kitu chochote? Au unataka tu upate? Huna experience yoyote, wala hujui nini ufanye ili upate hela. Na hata ukipata hela hujui namna gani ya kuifanya pesa iwe inakuja kwako. Hujachonga mifereji. Sikia, usitafute pesa, tengeneza mifereji ya pesa ije kwako. Yaani pesa ikutafute wewe, sio wewe uitafute pesa. Watu wengi mnatamani kuwa na pesa, watu wengi mnatamani kuwa na maisha, lakini mnahisi maisha ni kulala na kuamka kupata pesa. Nisikize, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna prophet, hakuna shehe, hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya wewe uwe tajiri kama utakuwa haujui namna gani ya kuziendeleza fedha. Hata mimi sintakuwa na uwezo wa kukufanya wewe uwe tajiri kama hautakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa yako kwa kuwa na experience ya chochote. Umetoka shuleni labda kivyovyote vile lazima.